Mwanadamu ameumbwa na akili ya kuzaliwa. Kama hujachanja huwezi kwenda nje kwenye biashara kununua mizigo yako. Kama hujachanja huendi Maka kufanya ibada. Kama hujachanja itafikia mahala wenzako wanakunyanyapaa, hawawezi kukaa na wewe, wanakuogopa. Alafu anayekwambia usichanje, yeye ndio anakupenda sana. Sasa ni rahisi kutafakari kwa akili ile ya kuzaliwa. Kama yeye anao uweledi, yeyote yule anayewazuia Watanzania wasichanje, kama anao uweledi na utaalamu wa kutafiti kila chanjo, huwezi kuanzia kwenye chanjo ya corona. Sababu kuna chanjo ya homa ya manjano, kuna chanjo ya surua na nyinginezo ambazo Watanzania wamechanjwa na bado wanachanjwa kila leo. Kwa nini mtaalamu anayekataza watu chanjo aanzie na hii chanjo ya COVID? Kwa nini? Ilikuwa tuanzie tena ile ya watoto, ile ya surua ndio zaidi, kwa sababu akidungwa mtoto kwenye mapaja siku ile akija mnamtia mabarafu mtoto. Lakini imani yetu ni dawa na baadaye mtoto ananufaika kweli. Kwa lengo la mtu wa aina hiyo ni kuiondosha imani ya Watanzania waliompa Mheshimiwa Rais, na hilo ni kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Yatakuwa itokee pati ya tatu sasa, kama sisi viongozi wa dini tukemee kwamba hiyo lugha hiyo unamvunjia heshima rais wa nchi. Jambo la pili, niwakumbushe Watanzania, niwakumbushe kwamba kuna baadhi ya Watanzania wenzetu hawataki kupokea, hawataki kukubali na kupokea mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Mwanamke mwenyewe anavaa ushungi. Mwanamke anayevaa ushungi na kujiheshimu, jina lake aitwa Samia Suluhu Hassan, tena ni Mzanzibar, tena ni Muislamu. Mpango wa Mungu umehukumu hivyo. Huo ni mpango wa Mungu kwamba rais wa awamu ya sita atakuwa ni mwanamke, tena atakuwa anavaa ushungi, anavaa hijabu, tena atakuwa anajiheshimu, tena atakuwa ni Mzanzibar asili yake, tena ni Muislamu. Huo ndio mpango wa Mungu. Kwa huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni wajibu kwa mtu apokee mpango wa Mungu. Mwanadamu hataki kupingana na mpango wa Mungu. Tuukubali mpango wa Mungu, tuuridhie mpango wa Mungu. Sasa wanapojitokeza baadhi ya Watanzania wenzetu wakataka kutuondoshea imani yetu kwa Mheshimiwa Rais Samia, huo ndio uchochezi huo sasa huo. Kwa sababu ni kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunapaswa sote sasa tusikae kimya, tuwakemee, tuwakataze kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Kwa sababu siku zote jahazi wakati mtu analitoboa na unamtazama, maji yakijaa mnazama wote. Lakini kutoboa, toboa peke yake. Tunakwambia, hiyo unachokifanya hicho unamvunjia heshima. Inaonekana hujaridhika rais kuwa huyu. Ndio mpango wa Mungu kishakuwa. Kwa tuupokee mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa wanaokuja kwa lugha ya kasoro ya chanjo tuwakemee. Wanaokuja kumfundisha na kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais kwamba katika kufanya teuzi zake eti anaokota okota watu tu, tuwakemee. Yaani ukimsikia mtu aropoka ropoka maneno kama hayo, wewe rais umeteua okota okota watu tu, takiwa tumkemee. Tumwambie rais ni taasisi, rais ana vyombo vyake vya kutafiti, rais ana vyombo vya kuchunguza. Ukimwambia unaokota okota, ndio unamtukana, unamdhalilisha, unamvunjia heshima. Atakiwa tumkemee, tusimkalie kimya. Na wale wanaojifanya kufungua chuo cha uongozi, wanaojifanya kufungua chuo cha uongozi kwa lengo la kuikosoa serikali baada ya kuondolewa katika uongozi wa chama, na wenyewe tuwakemee hivyo hivyo. Yaani unafungua shule yako ambayo mwanafunzi wewe mwenyewe, mwalimu ni wewe mwenyewe, lakini shule yote ukitizama ina mantiki ya kumkosoa rais na kuonyesha kwamba uongozi mzuri unaujua wewe. Huko ni kumvunjia heshima rais. Hawezi kuachwa mtu wa aina hiyo, ni makosa makubwa. Lazima mambo ya shule yako hiyo wewe ungeifungua kipindi kile, au umesoma baada ya kuondoka kwenye chama ndio umesoma ukapata elimu ya ualimu? Kipindi kile ulikuwa huna muda wa kufundisha. Kwa wewe tushakung'amua. Mpango wako wewe ni kumvunjia heshima rais, na sio watu wa dini hatukubali. Sio eti nyie muharibu amani ya nchi, nchi ivurugike, alafu mtuambie sisi tuombe dua. Tunawakemea mapema kwamba ukifungua shule yako ya kufundisha uongozi Lakini shule yenyewe lengo lako ni kumdhalilisha rais, kuonyesha wewe unajua uongozi vizuri, unajua kulinda nchi vizuri. Tunakukemea, wacha kwa hatua hii ambayo ina mfumo huu. Maana hatua kidini ziko nyingi, lakini hii ni hatua mojawapo ya kumkemea kiongozi ambaye amekushaondolewa kwenye uongozi wa chama na sasa anabakia kuwa na chuo chake anafundisha, lakini chuo chenyewe chote elimu yake mwisho ni kumkejeli rais na kuonyesha rais haongozi sawa. Tunamkemea. Tukikaa kimya hatuwezi kufika mahala salama. Ndugu wanahabari, jambo la tatu, tumkemee kwa sauti moja yule Mtanzania mwenzetu anayemkejeli Mheshimiwa Rais Samia kwa mavazi yake. Tumkemee sote bila ya kujali dini zetu. Narudia, tumkemee kwa sauti moja yule Mtanzania mwenzetu anayemkejeli Mheshimiwa Rais Samia kwa mavazi yake. Tumkemee sote bila ya kujali dini zetu. Tumwambie kwamba Tanzania haina pingamizi kwa rais au Mtanzania yoyote kushika na kutii dini yake kwenye mavazi, maneno na ibada. Na ndiyo maana rais yoyote anao uhuru wa kwenda msikitini au kanisani. Pale akiingia kanisani ni rais bado yule, akiingia msikitini ni rais bado yule. Lakini hatumwambii kwamba serikali yetu leo kaipeleka msikitini au kanisani. Hatumwambii kwamba bwana wewe umeipeleka serikali kwenye mapambio, hatusemi. Hatumwambii do serikali ile inasujudu. Hatusemi hivyo. Kwa sababu bado anavyoambiwa mtu ana uhuru wa kuabudu, rais naye ni miongoni mwenye uhuru wa kuabudu, na kuabudu Kuislamu haishii kuswali na kuhiji na kufunga Ramadhani, hata kuvaa ni sehemu ya ibada. Kwa yule ambaye anamkejeli rais, tumkemee. Kwa muktadha huo, hijabu ya Mheshimiwa Rais Samia na ibada zote anazozifanya kwa kuwa ni Muislamu, hilo sio tatizo wala tabu kwa Watanzania. Hivyo tusitoke nje ya mstari tukaipeleka nchi yetu kubaya. Kwa hiyo tunakuomba mama yetu Mheshimiwa Rais Samia, endelea kuvaa hijabu, endelea kuswali swala tano, funga saumu yako, simama usiku kwa ibada na endelea kutekeleza ibada nyingine na kutenda mema. Kamwe usifadhaike wala usikatishwe tamaa na maneno ya baadhi ya Watanzania, kwani wenzetu wengi wengine hawakupata malezi yenye kinga.